Kitongoji duni cha Mukuru kwa Njenga wanaishi kwa hofu ya kufurushwa makwao. Hii ni licha ya Rais William Ruto kutangaza kuwa mzozo huo wa ardhi utatatuliwa na wakazi hao kupewa hati miliki. Wairimu Wasika anatuletea taarifa hii.
Hofu imetanda katika kitongoji duni cha Mukuru kwa Njenga. Hii ni baada ya wakazi hao kupokea vitisho kutoka kwa mabwanyenye vya kuwafurusha kutoka kwa kipande hicho cha ardhi. Hii ni licha ya Rais William Ruto kutangaza kuwa mzozo huo wa ardhi utatatuliwa na wakazi hao kupokea hatimiliki zao. Wakazi hawa wakiongozwa na mjumbe wao Edwin Mukoma akizungumza na wanahabari, ameeleza kuwa vigogo hao wameibuka na mikakati mpya ya kupiga mnanda ardhi hiyo bila ya kuwapa wakazi hao notisi au amri ya mahakama.
Kweli ile auctions ambazo zinaendelea hazina orders kutoka kwa koti, hazina orders kutoka kwa koti. Hizi ni mambo ambazo tunafuatilia kwa gazeti. Gharama Auctioneers ndio wamepewa hii kazi. Wanaamka wanakuja hapo wanapiga nyumba picha, alafu wanapenda siku ya auction. Ikifika hata wenye nyumba hawajulishwi unless we mwenyewe umejionea kwa gazeti. Kama hujaona kwa gazeti, utapata nyumba yako imeuzwa na imeenda. Alafu hatimaye magoons ndio wanakuja usiku wanafukuza tenants wale wako kwa hiyo nyumba. Na ndio tunasema tunaomba hiyo tabia ikwame, kwa vile pia administration unfortunately wanaelewa, wanajua kila kitu. Wakati hizi nyumba watu wanafukuzwa usiku, wengi wao ndio wanapeana security kwa hawa goons.
Mzozo huo wa ardhi ya Mukuru kwa Njenga umewakosesha wakazi hao amani na kuwanyima hata lepe la usingizi. Wakizungumza na wanahabari, wameelezea kuwa usiku wa manane majambazi wenye silaha wamekuwa wakiwatisha waondoke katika kipande hicho cha ardhi.
Na nimekaa hii eneo la Mukuru kwa miaka nao 15. Na hii plot ninayokaa ni ya ndugu yangu. Na all of a suddenly mimi niliona tu kwa gazeti eti inakuwa auctioned. Na ni mimi niko kwa ground.
Mimi niliona tu kwa gazeti, sikuwa nimeandikiwa barua ya kuambia ati nyumba yangu itauzwa, na hakuna mtu alikuja kwa plot kusema niko na deni or anything. So mimi nilistuka tu, na ndio nikakuja hapa waniambie kwa nini wanauza property yangu.
Wairimu Wasike, Look Up TV.